Kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kawaida yetu sisi ni kuweza kukusogezea zile exclusive interview na wale watu ambao ni maarufu ambao tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii nipo na mrembo hapa ambaye anaitwa Naomi. Mimi nimemwona kwenye video ya Rayvanny ambayo inaitwa Kiuno. Ni video mpya kutoka kwenye albamu ya Rayvanny ambayo inafahamika kwa jina la Sound from Africa. Umeona bana? Sasa nikaona sio kesi, nimtafute niweze kuzungumza naye. Kwa nini yupo kwenye video ya Rayvanny? Imekuwaje kuwaje? Kwa sababu kama unavyojua bwana, Rayvanny ni msanii mkubwa ambaye ameshafanya vitu vikubwa sana kwenye industry ya Bongo Flava, lakini pia ni msanii ambaye anatazamwa na watu wengi. Sasa kwa binti kama huyu kupata nafasi ya kuonekana kwenye moja kati ya video ya nyimbo za Rayvanny ni kitu kikubwa sana. Kuna kitu gani cha special ambacho kipo kwake tunataka kujua. Cha msingi ambacho unataka kufanya wewe ni kuweza kusubscribe na kutazama video hii mpaka mwisho, usiondoke. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Okay, kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi ambao pengine hawakufahamu, mimi nakujua way back tangu ulipokuwa mdogo, kwa sababu nimesoma na wewe kama unikumbuki, mimi nakufahamu. Kwa watu ambao hawakujui, unaitwa nani?
Naitwa Naomi Amashi.
Naomi Amashi.
Yeah.
Naomi, kwa kuanzia kabisa, tumekuona kwenye video ya Rayvanny Kiuno. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zipo kwenye album mpya ya Rayvanny ambayo inafahamika kwa jina la The Sound from Africa. Nataka kujua ilikuwaje kuwaje kwanza wewe kuweza kutafutwa na Rayvanny mpaka kuweza kutokea kwenye video hii. Ni kitu gani cha special ambacho Rayvanny amekiona kwako wewe na hajakiona kwa video vixen wengine? Kwa sababu Rayvanny ni msanii mkubwa, ana uwezo wa kumpata model yoyote ambaye anamhitaji yeye, lakini akakutafuta wewe Naomi. Ninaweza kusema ni model upcoming kwa sababu nimekuona kwenye video mbili tu, hii ya Rayvanny na moja ambayo ni ya msanii ni underground. Sasa ilikuwaje kuwaje mpaka Rayvanny akaweza kukutafuta? Ni kitu gani cha special ambacho amekiona kwako?
Mi ni mrembo. Yeah, it's all about appearance, yeah. Yani mpaka mtu awe model au atokee kwenye video wanataka mtu mrembo ambaye atapendezesha video.
Okay, apart from urembo, tuache kwanza urembo. Ilikuwaje? Yaani Rayvanny alikufahamu vipi? Kwa sababu hata account yako ya Instagram nikiangalia una followers hata 10K hujafika bado, sio kubwa sana. Yani au una ile exposure ya kufahamika, sio mtu yani sio modo maarufu. Yaani ni modo, ni mzuri sawa, lakini sio maarufu. Rayvanny ilikuwaje kuwaje? Yaani alikuwa unaona vipi? Ilikuwaje kuwaje mpaka akakupata? Ndio mkaanza kuchat na nini, ilikuwaje kuwaje?
Kitu ambacho watu hawajui, msanii atafuti video vixen. Kuna timu kubwa sana nyuma ya msanii.
Okay, yani kuna timu kubwa tofauti na Rayvanny ambaye huwa wanafanya kazi. Yani msanii anapokuwa anataka kushoot video, yeye huwa atafuti video vixen. Yeye analetewa.
Yeah. Yani inakuwa ni team ndo inakutafuta, unaongea na team kwa sababu Rayvanny hawezi kufanya kila kitu. Unajua video ni kitu kikubwa. Ni kitu ambacho ni kikubwa, yeye mwenyewe anatakiwa focus kwa yeye mwenyewe, umeona? Kwa hiyo yani yeye hata hangaika na kila kitu, atafute sijui huyu afanye hivi afanye hivi. Yeah? Yeah. Yani sijui nikuelezaje, lakini ni team. Team yake.
Kwa hiyo wewe ambaye alikucheki alikuwa nani?
Team yake.
Timu ya Rayvanny. Nani huyo?
Team ya Rayvanny ni kubwa. Kwa hiyo wamekaa wakaongea wakaona niwepo kwenye video.
Sasa mimi nataka kumjua ambaye alikutafuta wewe in person. Tofauti na umesema timu, sawa, tunajua timu kuna timu WCB, kuna timu Van Gang, sijui nini. Nani kwenye hiyo timu yake?
Okay, alinitafuta Noeli.
Stylish.
Yeah.
Okay, sasa baada ya Noeli kukutafuta mkaongea issue ya kwenda kufanya video. Sasa Rayvanny alivyokuona kwa mara ya kwanza pale ambapo sasa mmefika location, unajua sawa yeye atafuti, yeye anatafutiwa. Sasa pengine unaweza akawa kibinafsi labda hajakukubali na nini. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Rayvanny anakuona wewe, ilikuwaje? Yani alikupokea katika mtazamo upi? Kulinganisha kwamba wewe ndo ni modo ambayo sio mkubwa, sio nini, ni modo bado chipukizi, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo Rayvanny yeye alikupokeaje?
Mi Rayvanny hajanijulia kwenye video yake. Mi namjua Rayvanny way back.
Kwa hiyo unamjua, lakini yeye,
Ananifahamu toka nyuma. Kwa hiyo hakuwa surprised kuniona. Alikuwa like, "Hey, Naomi mambo?" Yeah, hivyo tukafanya kazi.
subiri kwanza. Unasema kwamba Rayvanny anakufahamu before.
Yeah.
Tuambie anakufahamu vipi hapo?
Hii, you know, Dar ni ndogo, eh? Unakutana na watu kila siku, na pia kisa sio kwa sababu sina followers wengi Instagram kwamba kuna watu wengi sana siwajui. Unaweza kuta najuana na maybe mastar wengi, Hatujai tu kufanya kazi pamoja.
Okay, sasa kwa wewe kujuana na Rayvanny before ilikuwaje? Yaani ilikuwaje kwaje mpaka ukamjua Rayvanny au mkajua na Rayvanny before kabla ya kutokea kwenye video ya Kiuno? Mimi nataka kujua hilo kwanza.
Tulikutana kwenye kazi nyingine kabisa.
Kazi gani?
Sio fala basi.
Tuambie bana, kwa sababu kuna watu ambao wanakutazama. Unajua sasa hivi wewe ni mtu mkubwa, Afrika inakutazama.
Yeah.
Kama unavyoona ile nyimbo Rayvanny imetoka ndio ina siku moja leo, ile na followers zaidi ya 500,000, ina viewers zaidi ya 500,000, ni kitu kikubwa. Yaani ni kitu kikubwa ambacho sio cha kuongea polepole. Kwa hiyo kuna tayari wewe ni star. Kwangu mimi pia na wewe ni star. Natamani kujua ilikuwaje, yani mlikutania wapi Rayvanny before kutoka kwenye hii video? Kwa sababu wewe tayari ni celebrity. Tuambie ilikuwaje kuwaje? Yaani mlikutania wapi?
Najaribu kukumbuka, haki ya Mungu sikumbuki. Sikumbuki hata nilikutana naye wapi, lakini nakumbuka tulikutana, tukapiga story. Hii industry ni ndogo sana. Umeona? Kuna ma stylish, kuna ma models, kuna wasanii. Kwa hiyo ukiwa unajuana na mtu mmoja au wawili wa kwenye industry, itakuwa rahisi wewe kufanyaje? Kukutana na wengine, kwa sababu unakuta wana hang out pamoja.
Okay, sawa. Sasa baada ya kukutana na Rayvanny mpo location pale, nataka kujua experience yako kwa mara ya kwanza kufanya video na Rayvanny. Yaani au kufanya video na msanii mkubwa, kwa sababu video ambayo ushakufanya ni moja ambayo ilikuwa ni msanii underground, hata production pia na wale watu nadhani kwamba haikuwa kubwa kama hii ambayo umefanya na Rayvanny. Experience yako ilikuwaje wewe ukiwa kama modo chipukizi, modo mchanga ambaye unafanya video kubwa sana na nyimbo kubwa sana ambayo ipo kwenye albamu ya Rayvanny? Kwanza kabisa experience ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri. Nilifanya naye kazi na nilienjoy muda kwa sababu tulikuwa almost a day, siku nzima mpaka usiku sana mpaka hivyo yani. Kwa hiyo nilienjoy kufanya kazi na team ya Rayvanny na Rayvanny mwenyewe. Nilienjoy sana na mamodo wengine nimekutana nao, nimejuana na watu wengi zaidi. Yeah. So I'm proud to be in the video.
Okay, kwenye ile video kuna mamodo wengi, yani sio wewe tu, wapo wengi sana. Kuna watu wengi, ni video ambayo ina watu wengi sana. Lakini wewe ndio main model. Unajua wewe ni tayari pia ni opportunity hiyo. Kitu gani cha special ambacho uko nacho wewe kimekufanya uwe main model kwenye ile video nikiwa kuna mamodo wengi sana pale?
Kitu cha special. Okay, kunaweza kusiwe na mamodo wote kila mtu ana kitu chake special, yeah? Lakini hauwezi jua, mimi sijui kwa nini waliniita mimi, lakini what I know ni kwamba wanatafutaga watu wenye appearance nzuri na waliona kwamba nina deserve kuwa kwenye video na wakaniita. Na mimi kwa sababu najua kwamba mimi pia najua I deserve kufanya vitu vikubwa. Yeah, it's just the matter of the right time. Yeah, kwa mimi nilichukulia tu, yani hakuna kitu special sana, lakini I'm special, wale waliokuwepo they are special. Yeah.
Okay, sasa nataka kujua pia ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo ukiwa kwamba hii ni video yako ya kwanza kufanya na msanii mkubwa. Lazima kuna changamoto. Hakuna kazi ambayo ina changamoto, sawa? Ni changamoto gani kwenye as a part of video? Changamoto gani ambayo wewe kwako kidogo ilikuwa ngumu? Yani sehemu gani kwenye ile video nzima ya Rayvanny ambayo kwako wewe ilikuwa ngumu kidogo ukasema du, kweli hapa kazi ninayo. Hapa leo kibarua changu kinaweza kikaota nyasi.
Hakukuwa na changamoto kubwa sana, lakini changamoto ambayo ilikuwepo kwangu, nilichoka kwa sababu video ilishutiwa muda mrefu sana. Yeah.
Ukachoka.
Yeah, nilichoka, yani unachoka kwa sababu ni muda mrefu mnashoot. Kila mtu alichoka nahisi, kwa sababu sisi ni wanadamu, mimi tena mimi nimezoea kurelax muda mrefu. Kwa hiyo ikitokea muda ninafanya kazi masaa 12 na kuendelea, yeah, lazima nichoke. Yani hiyo tu ndo changamoto na ni kitu ambacho ni cha kawaida pia. Yeah.
Hamna kingine.
Hamna kingine.
Kwa hiyo video nzima kushoot ukiachana na kuchoka, yani kila scene wewe ulikuwa unabutua tu, haikuwi ugumu.
Yeah, scene zote zilikuwa tu mbona ni kawaida. Yani mimi nilitakiwa tu pale nirembeshe video na nilirembesha video.
Kwa hiyo kwako wewe video nzima hakuna sehemu ambapo palikutia ugumu, yani kwako ilikuwa tu ni kama unafanya kitu ambacho ushazoea kukifanya.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa Kuna moja kati ya video za Rayvanny zilizowahi kupita ambayo kuna modo mle ndani alikuwa anafahamika kwa jina la Nana. Sasa kulitokea skendo kubwa sana ambayo ilipelekea mpaka Rayvanny kugombana na mpenzi wake ambaye anaitwa Faima. Na ikasemekana kwamba Rayvanny alikuwa anatoka na yule demu ambaye yupo kwenye ile video anaitwa Nana. Lakini pia kwenye ile video ukitazama vizuri kuna baadhi ya sini, kuna sini moja ilionekana kama kuna condom kitandani pale. Ikaizua utata mwingi sana, alafu ndo zile skendo za Rayvanny kutoka na yule modo na nini, wakaachana na mpenzi wake. Sasa hichi kitu kikatafsiriwa vibaya, kitu ambacho kipelekea mamodo kuonekana kama hawana thamani kwa upande mmoja au mwingine. Nataka kujua wewe, wakati unashoot nyimbo na Rayvanny, alikuwa anakutreat vipi? Ili tuweke clear kwamba wasanii sometimes wanakuwa wanawadharau, yani wanakuwa kama wanawadhalilisha mamodo, lakini at the same time pia mamodo wanaonekana wanakuwa cheap. Kwa wewe hii ilikuwa vipi kwa upande wako?
Okay, kwa upande wangu mimi sijakutana na hiyo changamoto kwa sababu Rayvanny ni mtu ambaye ana yani yeye ni mtu tu poa, umeona? Hajawahi kunidharau wala hakunidharau wala timu yake haikunidharau. Yani kwa njia yoyote ile sikufeel kama nimedharauliwa au I'm cheap.
Okay, tukiachana na kudharaulika, kutakwa kimapenzi, kwa sababu hicho kitu kipo sana. So, yani sio mara moja, sio mara mbili kukisikia kwa mavideo vixen, kwa mamodo wanapokuwa wanafanya kazi na madirector, afu ukizingatia kwamba unakuwa wewe ni modo bado upcoming, kuna kuwaga na ile rushwa ya ngono. Hiyo kitu kipo, yani tusitake kufumba macho, ni kitu ambacho kipo. Sawa, sasa kwako wewe hichi kilikuwa vipi? Labda bwana akukwambia wewe tutokee kwenye video yangu lakini 1 2 3 labda namna fulani. Kwako wewe hii ilikuwaje? Yani hakukuwa na rushwa yoyote au labda mtu akukutaka kimapenzi, kutaka kukulazimisha labda kwa sababu yeye ni mtu maarufu na wewe ni modo ambaye bado ni mchanga?
Hapana, kwa sababu mimi alionitafuta ni hata yani alionitafuta sio Rayvanny kuwa kwenye video. Ingawa Rayvanny aliridhia niwe kwenye video, yeah? Lakini alionitafuta haikuwa na yani haiwezekani, yani mtu paka anitafute mimi alafu bado tena inabidi mimi nimpe rushwa ya ngono, hai make sense, yeah? Kwa hiyo mimi alionitafuta alinitafuta kwa sababu alikuwa anajua ananihitaji. Yeah. Mimi sikumfuata nikamwambia naomba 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 naomba. Unajua sasa ukienda kumuomba vile mtu naomba niwe kwenye hii video naomba, anaona sasa hapa I can take this girl for granted, labda okay nipatie hichi ndo nikupe hichi. Yeah, lakini hakukuwa na hiyo situation. Yeah, walinifuata yes, wakaniambia tunataka uwe kwenye video, nikamwambia sawa, tukafanya video. Maana ile ni kazi. Yeah, tukafanya kazi.
Okay. Sawa, sasa tukiachana na hilo, baada ya video kuisha sasa. Sawa, pale pale kutokea situation hiyo, labda baada ya video kuisha hakutokea pia changamoto yoyote kama hiyo, labda kwa sababu mtu labda halikuwa wale ambao ni wanahusika kwenye production labda pengine au msanii mwenyewe na watu wake wa karibu, labda walikuwa hawajawahi kukuona before, wengine wamekuona pale kweli, kwa sababu na mwenyewe ni mrembo. Mimi acha nikusifie, ni mrembo. Baada ya kumaliza video hakukuwa na namna labda mtu kakutafuta na nini, tukiachana tena kikazi, wanataka mambo yao haya ya kidunia.
Mbona kidunia? Hapana. Hamna mtu alinitafuta, maana tulimaliza kwanza kazi usiku. Kila mtu kachoka. Yaani there is no way mtu anakaa kichwani kwake anawaza sex. Yaani kwenye ile kazi ilivyokuwepo. Kwa hiyo baada ya pale video kuisha, mimi niliondoka. Yaani kila mtu aliondoka. Umeona? Yaani it's very hard kukuta mtu eti saa hiyo ndo anaanza saa 10 usiku unaanza kuhangaika na sex, sijui sex. Ni haiwezekani. Yaani pale ilikuwa ni kazi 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 mpaka mwisho tumefanya kazi tumemaliza salama. Yeah.
Okay, sasa kuna hili swala ambalo nimekuwa nikilisikia kutoka kwa mavideo vixen kulalamika kuhusiana na malipo yao. Ni swala ambalo kidogo linaletaga sana shida. Nishawahi kumsikia Gigy Money anasema kwamba aliwahi kushiriki kwenye video ya Mitego akapewa 20,000 tu. Sasa ilizua sana mtiti Gigy Money kama unavyomjua mzee kuamsha popo, hajawahi kumwacha mtu salama. Kwako wewe nataka kujua mpaka ile video inakamilika, mnamaliza kushoot na nini, gharama zake ulipo shilingi ngapi? Au swala la malipo alikusumbua?
Swala la malipo alikusumbua kabisa. Kabisa, siwezi kusema eti lilisumbua, alikusumbua.
Ulipo shilingi ngapi?
Siwezi kusema, lakini nilipo hela ambayo mimi niliridhia kulipa.
By the way, kuna watu ambao wanakutazama, umewa inspire au utawa inspire na wao wanatamani kuwa kama wewe. Lakini sasa wanasikiaga kwamba bwana Video Vixen ni mtu ulipo na kuna wengine wanapoaga chakula tu. Wanapoa chakula na nauli wanarudi nyumbani. Sasa ni kidogo eka sawa ili na wao waendelee kuishi ndoto zao kupitia wewe. Utuambie leo inalipa hii biashara ya Video Vixen?
Bro, mimi ninachojua kama unataka kitu Hautasikiliza watu.
Milioni ngapi umekupa?
Yaani kama unataka sijui kuwa video vixen, alafu unasikiliza watu wanasema wamelipwa 20,000 wamepewa chakula tu, alafu na wewe unakubali, unakaa nyumbani unasema okay siwezi kuwa. Yaani hautakaa ukaja kufanikiwa kwenye maisha yako kwa sababu utakuwa unasikiliza watu. Siku zote watu wanaongeaga vitu negative. Lakini hata kama umepewa shilingi 20,000, lakini ukienda pale unapata connection, unazoeana na watu wapya ambao ni potential, umeona? Kwa hiyo sidhani kama mtu anatakiwa asikize watu au anisikize mimi nimepewa shilingi ngapi ndo aingie kwenye game. Wewe kama unataka kuwa video vixen, pambania kombe.
Okay, kwako wewe sasa turudi kwako. Umepewa milioni ngapi?
Mimi
Tutaje kwa mafungu, tusitaje tu kwenye inafika yeye kuendelea.
siwezi kusema kwamba nimepewa shilingi ngapi exactly, lakini nimelipwa na nimeridhika, sina shida. Yeah.
Okay, by the way nakufahamu kama nilivyokuambia, nakufahamu before hata kabla hujaanza kwenye, tumesoma wote. Ni mtu fulani ambao ulikuwa ni mtu wa dini sana. Yaani sikuwahi kutegemea katika maisha yangu kwamba ningekuja kukuona unakuwa video vixen. Nimekuwa surprised sana. By the way ulikuwa mwanakwaya kanisani kwetu, mwanakwaya mzuri sana, yani mwanakwaya mwenyewe OG. Sasa nimekuja kukuona kwenye video kidogo nimekuwa surprised, lakini nikasema nataka kujua nini ambacho kimekupelekea mpaka umeacha kwaya sasa umeamua kuja kwenye mambo ya video vixen, kwenye mambo ya kidunia.
Hautaki kuwa hata surprise kwa sababu ni maisha, sawa? And siwezi kusema eti niliacha kwa no, mimi sijaimba kwa na like 7 years. Actually so 7 years, 9 years, yeah? Miaka 9 nyuma. Maana nakumbuka nilikuwa naimba nilikuwa mdogo, umeona? Kwa hiyo mimi sidhani kama mimi kuimba kwaya na sasa hivi kwa video vixen inaweza ikashangaza watu. Yes, kama mnashangaa, I'm sorry. Au kama nimewa disappoint, lakini this is my life, ninaamua mimi nafanya nini na maisha yangu. Yeah, mimi ndo ninaamua nafanya nini, saa ngapi, lini. Yeah, kwa hiyo mtegemee vingi.
Mama yako ni mlokole, ni mama yako ni mlokole, na I hope kwamba hili swala kidogo kifamilia litakuwa lilileta mushkeli. Mama yako alipokea vipi kuona hii video?
Kwanza hapo kwenye familia. Familia yangu haijawahi kupokea vitu ambavyo ni nje ya dini vizuri. Yeah? Kwa sababu mimi nimelelewa kidini sana na nimelelewa kilokole sana. Kwa
Najua, yani hilo mimi hata swala kuniambia ni mlokole wenyewe. Unajua mtu ambaye anakufahamu zamani na sasa hivi akikuona kidogo lazima atakuwa na mshangao. Sasa familia yako wenyewe ilichukua vipi?
mama yangu. Okay, na mimi huwa mara nyingi huwa na deal na mama. Sina haja kuwaelezea dada zangu yani nafanya nini au kwa nini nimefanya. Mama yangu wakati mara ya kwanza chana hii video, kuna video moja ya masihara ya Idris. Ya Idris na yule sijui nani. Nilitokea, yeah, nilitokea lakini nilitokea kidogo, lakini mamangu alipelekewa. Mimi sijui yani hata watu walifikishaje. Umeona? Lakini aliiona. Imetoka tu kesho yake mamangu ananipigia simu ananiambia, mbona mwanangu naambiwa unacheza mziki wa kidunia. Nikamwambia mama, mbona mimi sijacheza? Na pale hata sikucheza. Tulikuwa tumekaa tu na nilikuwa ni Kiafrika Afrika tumefungwa fungwa kanga. Nikamwambia mama mimi sijacheza. Nikambishia kabisa. Umeona? Haya, nikaja nikatoka kwa video nyingine ya huyo underground. Sawa. Sasa ile ndo nilikuwepo, yani nilikuwepo sina cha kupinga. Mamangu akaniambia. Mamangu alinigombeza ndio, lakini tulikuwa kwenye kama ugomvi karibu mwezi mzima, yani ananipigia simu kunisalimia tu kwa sababu mimi ni mtoto wake wa mwisho. Umeona? Yani ule tu upendo. Lakini kama isingekuwa hivyo hata asingekuwa ananitafuta kwa sababu alikuwa ananiona kama nimemwaibisha na nini. Lakini ilibidi nimuexplainie kwamba bana mama, mimi najaribu kutafuta yani kuangalia nini nataka kufanya kwenye maisha. Yes, kulelewa kwenye dini ni nzuri, inakupa msingi mzuri wa kujua kitu gani ni kibaya, kitu gani ni kizuri, lakini sio kwamba ndo itanisababisha mimi nisifanye kitu ambacho ninataka. Hata kama kule kwenye upande mwingine inaonekana sio sawa. Yeah, lakini mimi nafanya kwa sababu mimi ndo ninajua nini nataka. Yeah, kwa hiyo mimi najaribu kujenga maisha yangu. Kwa hiyo nilimwambia, niliongea naye mpaka hakunielewa, hakuwahi kunielewa. Na juzi nilipofanya hii video ya Rayvanny kabla hata hajaiona, nilibidi nimpigie simu. Nimwambie mama nimefanya hichi na hichi na hichi, nilijisemea. Yeah, ibidi nijisemee ili asije kuwa surprised akija kuona. Kwa sababu hii ni video kubwa, Rayvanny ni msanii mkubwa zaidi hata wale wengine nilioonekana.
Kwa hiyo nilijisemea, akaniambia mwanangu, kama umeamua kufanya hivyo, aliniambia kama umeamua kufanya hivyo, usiache kwenda kanisani, usimwache Mungu, jitunze, usilale na wao wasanii. Yaani alinipa wosia. Hiyo wosia. Kama umeamua, yani alinipa go ahead indirect. Umeona? Alinipa go ahead lakini I don't want this, lakini wewe fanya, wewe ndio unataka. Umeona? Siwezi kuishana nawe basi.
Kwa hiyo baraka amekuachia au hajakupa baraka?
Yaani kunipa go ahead kwamba wewe fanya lakini usimwache Mungu. Yaani hiyo wewe fanya ni baraka tosha kwangu kwamba bana wewe fanya unachotaka kufanya lakini zingatia nini tumekufundisha. Hivyo tu.
Okay, Naomi, apart from mambo ya modo na nini, unafanya shughuli nyingine ambayo inaendesha maisha yako?
Okay, mimi nachora.
Unachora nini?
Na paint. Sichori watu lakini ninachora vitu. Nina paint landscapes, nina paint mazingira, nina paint picha nzuri nzuri tu. Yeah. Alafu kitu kingine ninafanya na kampuni nyingine moja, kazi tu za kawaida. Yeah.
Fursa ndio hii sasa kupata nafasi ya kutangaza kupitia Mwendokasi TV na OforoTube, watu ambao wanakutazama sasa hivi labda pengine watu wanaweza wakakusupport. Hiyo ofisi yako nyingine inahusisha nani?
Hiyo nyingine ni kama nimeajiriwa, yeah? Yeah. Lakini hii nyingine ya watu ambao watu wanatakiwa wajue kwamba mimi nachora na soon nitakuwa nina project ya kama series, nitakuwa nachora picha kadhaa kadhaa kama 10 10. Labda series fulani nachora picha 10. Kwa hiyo nitakuwa nauza, kwa hiyo nategemea pia watu watanunua. Yeah.
Okay, sawa. Sasa mtu ambaye anakutazama sasa hivi pengine ni msanii, pengine labda anatamani utokee kwenye project yake yoyote ambayo anaiandaa. Mpaka wewe kutokea kwenye video, gharama zako zinakuwaje?
Yaani watu wajue tu kwamba I'm not cheap, lakini ni biashara, ni mazungumzo. Mtu kama anahitaji kufanya kazi na mimi, it's better nitafute mimi mwenyewe. Yeah, nitafute tuongee. Yeah, tukishindwana sawa, lakini tukishindwana sawa, lakini tunaweza tukafanya kazi. Mimi naweza nikafanya kazi na mtu yoyote, lakini ni makubaliano tu.
Anakupataje?
My Instagram account anaweza kani DM. Yeah, natumia jina la Naomi Amashi. Yeah.
Labda kuna kingine ambacho ungependa kushare na watu ambao wanakutazama sasa hivi?
Hapana.
Huna chochote cha kuambia?
Yeah, sina chochote cha kuambia.
Hata kuambia unawapenda?
Okay. Mi napenda kila mtu. So I love you guys.